Maneno machache kutoka kwa baba Diamond Platnumz ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu hivyo, lakini kwa sasa amesema kwamba kwa sababu mama mwenyewe amesema kwamba yeye sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo umesema pia Diamond hataki tena kutumia jina lako, right? Haumruhusu kutumia jina lako.
Yaani akitumia yani nitamshtaki.
Pengine labda umetoa maamuzi hayo kwa jazba, labda pengine au kuna mtu yote umemshirikisha labda kuweza kufikiria labda namna ya kuzungumza hili.
Basi angeanza kufikiria mama yake kabla ya kutoa katika media ya radio, kabla angeniita mimi, kabla ya kutoa kwenye media radio kuzungumza swala kama hili. Angeniita kifalme, lakini kaamua kufanya hivyo. Basi na mimi nimeamua kufanya hivyo. Ya kisichokuwa riziki na mtoto agombaniwi. Yule marehemu tarajiwa kama mimi ni mali tu zinawachanganya, leo zipo kesho hazipo. Ni vitu ambavyo tushaanza kuzalilishana, enough inatosha. Kama mama alizungumza na mama na ndio kila kitu ujue.
Wajukuu vipi? Tayari umeshatambulishwa kama wajukuu zako wale na nini hivyo?
Sasa narudia, afu kuna watu wengi nataka nizungumze nao. Tusha cancel kwamba mimi sipo tena upande huo, na sitaweza kujua tena wajukuu sababu mimi sio mhusika na mama akazungumza. Kwa hiyo upande wa wajukuu kwangu mimi haupo tena. Mimi nimebaki kama Abdul Juma, nimebaki na familia yangu kwa upande ambao wangu ambao kimaskini, wao utabaki na upande wao ambao utajiri wenye uwezo mkubwa, na mimi nimebaki kama baba mlezi. Enough.
La mwisho, Mzee Abdul, wewe ni mzee umepitia changamoto kubwa sana, naweza nikasema hivyo. Kwanza ulikuwa unakaa hufahamu mambo ambayo yanatokea, kama ambavyo ulisema kwamba ulikuwa na maswali ndani ya moyo wako lakini ulikuwa haupati jibu. Leo hii umepata jibu. Una ushauri gani kwa wazazi ambao wanapitia hali kama ya kwako ambao umeipitia wewe sasa?
Ni vitu vya kawaida tu, ni maisha, huwezi ukaelewa, kwa sababu kuna watu wengine wanawake wana kadi 3 4 hospitali. Mtu ana kadi 3 kila jina la baba yake mtoto, anamwangalia nani mwenye uwezo. Kwa yule mtoto wake akapata uwezo, ana pesa, na mimi sina kitu, kanitosa, basi sio mbaya. Ni vitu vya kawaida, maisha ndio yalivyo. Ni vitu vya kuangalia tu, leo tupo, kesho hatupo. Ni vitu tunavyo vya tutaviacha. Mimi sijashtuka. Kwanza mimi nimefurahi kuwa huru. Ya, kwa sababu nilikuwa najishangaa kitu gani nilichokifanya afu sikipati. Kumbe kuna vitu kiundani vipo afu mimi nilikuwa sivitambui. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili swala kuwa wazi.
Queen hajakupigia simu?
Bado atanipigia tu, mwanangu, haina matatizo, tuko pamoja.
Kwanza ningependa kwanza Mzee Abdul tuanze nyuma kidogo, si ndio? Tuanze nyuma kidogo kufahamu wewe na Mama Diamond Platnumz mlikutana mwaka gani?
Hiyo haina haja ya kuongea sana, itabidi tuongee kwa ufupi kama alivyoongea na mimi najibu kwa ufupi. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya yote, nikiwa kama baba mlezi, kwanza nashukuru vile vile nimepata swabu moja wapo nyingi au sio nyingi, na imani kabisa aliozungumza leo mimi nimejisikia raha, nimejisikia faraja, kwa sababu kuna mengi yalikuwa najiuliza katika nafsi yangu, katika moyo wangu, cha kudai kwamba kwa nini nikihitaji kitu nakuwa nakosa afu wengine wanakuwa wanapata. Kumbe kiundani sielewi wenyewe walikaa na mtoto wake walipanga katika mambo yao, na mpaka leo nimepata jibu kamili kwa mama mwenyewe kama mhusika kwa muda huu mchache kutamka kwamba mimi sio babake, ni baba mlezi. Kwanza nashukuru sana swala kama hilo. Kwanza nimefurahi sana kwa uwazi na jinsi ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa kama Diamond Platnumz, Nasibu Abdul atalikatisha kwangu, na imani kama naye alivyosema mama mwenyewe mhusika kwamba Queen Darleen sio dada yake, alimlea. Na imani Queen Darleen kama tabaki mimi kwa babake, basi mimi nimempokea kama mimi nikiwa babake. Ila kwa fupi, kama kwa fupi sina uwezo wa kuzungumza zaidi. Nimekubali, ila asitumie jina langu, tushaachana, atakuwa kama Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe. Na mimi licha kwa baba mzazi, baba mlezi, nitabakiwa kama baba mlezi kama mwenyewe atavoniita. Ila nimefurahi leo kutokana kawapa faida wa binadamu au Tanzania nzima ambao walikuwa wanajishua kitu ambacho tofauti, mpaka kwa kiniona mimi nabeba mizigo sipati misaada. Na imani leo washapata faida ya kuona kwamba mimi kumbe sio muhusika, ndio maana nilikuwa sipati misaada wa aina yote kutoka kwa yule mtoto. Mimi kwa fupi tu nimeshukuru mmetokea, nimefurahi kulijua hilo hapo. Ila tu naweza nikatoa rating chache tu kwamba yule mwanamke amefeli kidogo, hata yeye mwenyewe kuja kumwambia mtoto swala kama hilo, mimi si babake tangu udogoni na sasa hivi ukubwani, kwa sababu kuna mengi yaliyotokea katika mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali, kumpeleka mpaka jinsi tunapokuja anajifungua, mpaka tunaishi naye na mpaka mtoto alivyokuwa mkubwa, mpaka anakuja tunagombana naye mtoto form 1, mpaka sasa hivi mtoto kapata kipato ndio anakuja kutamka kauli kama hiyo. Mimi naona kitu ambacho ni vyema, na kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa naomba misaada ambayo kumbe nilikuwa sipatiwi, nafikiriwa kumbe nilikuwa sio mhusika. Inawezekana alikaa na mama na na mtoto umeyapanga. Mimi nimefurahi kwa hilo tu na nimefurahi mmekuja. Ni neno fupi tu, kwa ufupi ni hilo tu la kulizungumza. Sina zaidi ya kuzungumza zaidi ya hilo. Na mengine yote mengine sina.
Ulishawahi kuhisi labda kuna chochote ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, labda wakati upo kwenye mahusiano na Mama Diamond Platnumz, kwamba labda kuna mtu mwingine na ukumkuta na ujauzito?
No. Na hamna. Hamna, kwa sababu kiufupi mimba kwanza tulitoa. Mimi na yeye mpaka kuna wakati wa deki zile za hivi, mpaka niliuza deki yangu ya kuingiza mkanda mkubwa. Mimba kwanza tulitoa. Mimba ya Nasibu ilitokea baada ya mimi kufanya naye kutoka yule muda. Action naweza nikatukana, lakini inabidi niongee. Kondomu ilipasuka kusema kwa ndio kupatikana kwa yule mtoto. Na alikana ile kondomu tumboni zaidi ya siku 3. Tukaenda hospitali kuja kutoka na ile kondomu, baada ya kurudi tena kuja kuchekiwa ndani ya mwezi akaambiwa kwamba ni mjamzito. Ila mimi kwa leo nimefurahi, nimejisikia niko huru kutokana na kama ninavyozungumza, nilikuwa nikihitaji mahitaji, mpaka nilikuwa nikipigwa picha za kudhalilishwa, kumbe nilikuwa mimi sio mhusika. Na mama akashazungumza kama mimi sio mwanangu, basi na mimi nazungumza kwa leo nafsi kwamba umati wote wa Kitanzania kwamba na mimi Diamond Platnumz sio mwanangu, sihusiki naye na sipo katika familia yao. Mungu awabariki, waendelee na maisha yao.
Ikiwa labda utahitaji kupima DNA, kwa sababu inawezekana kauli imetoka, labda kuna mambo yametokea kifamilia, ikiwa kuna uhitaji wa kupima DNA ambapo ya kwako wewe pamoja na Diamond Platnumz kuprove kama wewe ni mtoto wako, kwa sababu una haki kama wewe unasema kwamba since wewe ndio mtu ambaye mhusika mkuu na mtoto ni wa kwako since way back, unasema hivyo, kwa nini kufuata sheria labda za DNA au wazi kumpigania Diamond kama mwanao?
Mtoto hagombaniwi, hata mpaka wa nyumba ugombaniwi. Kama riziki riziki, ama sio riziki yako achana nacho. Na imani kama narudia tena, ingekuwa hana kitu tusingefanya kitu kama hicho. Mimi na imani kama ingekuwa mambo ya kifamilia asingeongea katika TV, katika radio leo live. Tungeitana pembeni kifamilia. Kwa hiyo amenivunjia heshima, kanivunjia adabu, kanikosea mimi kunielewa kutokana na upeo wa pesa aliopata au ulimwengu aliokuwa nao sasa hivi kipesa, au jinsi alivyo kisamani yeye anavyojiona kwamba afi au hivyo vitu alivyokuwa navyo yeye ndio vishamfanyisha ujeuri, mwenye kiburi, aelewe ni nani. Mimi na imani tu Nasibu kama Nasibu na jina litakufa, atabaki Diamond kama mama alivyozungumza leo, ataenda kupelekwa kwenye kaburi la baba yake, ataambiwa ndio baba yako aliyokufa, kaburi lake ili hapa, jina langu atacancel, na ataenda kuonyesha familia yake kama familia yake upande mwingine ambao anaosaidia naye katika kampuni yake. Kikubwa mimi nawaombea dua, na mimi nimeshukuru kwa leo kulijua swala kama hilo. Nasema kwamba kwa roho safi sijajikunja. Kwanza nimefurahi, ilikuwa najishughulisha kitu ambacho sikijui kiundani, kumbe kile kitu kilikuwa si damu yangu, sio riziki yangu, ndio maana nilikuwa nababaishwa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Nasema nashukuru sana, kikubwa sina mimi na imani hata vitu vingine tena.
Ricardo Momo ulikuwa ushawahi kumfahamu labda?
Mimi simuelewi mtu aina yote zaidi ya mimi mwenyewe. Ndio maana mimi nadhani hata nyinyi wenyewe wengine hamjawahi kumfuata wala hamjawahi kumuhoji wala hamjawahi.
Sababu Ricardo ndiye amesema kwamba yeye na Diamond Platnumz baba ni mmoja.
Basi ndio maana nimesema imekuwa vizuri, ndio maana nilikuwa nakwambia mkiwa mnahoji nendeni upande mbili. Lakini imetokea vizuri, kazungumza mwenyewe, mimi nimejisikia vizuri sana fresh. Haya ni haya.
Kwa pengine mtu labda anaweza akawa na maswali mengi. Diamond Platnumz amezaliwa hospitali gani?
Amana hospitali.
Amana Hospitali.
Yeah.
Na wewe ulikuwa baba mwanzo mwisho, shughuli zote ulikuwepo kama baba.
Mimba, kumpokea, kumtoa, kukaa, kumlea, mpaka nagombana na mama, mpaka kuna picha alizirusha mama yake katika media fulani wakati fulani nilikuwa naye. Mpaka tulikuwa, yani ni vitu vya kawaida. Sema ni pesa iliyomchanganya na muda. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru kusema Nasibu sio mtoto wangu, nimepata uwazi na ukweli. Sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, kwa sababu hanisaidii kitu. I will never, niko kwangu, nakula mahitaji yangu, changu kidogo ninachokipata ndio hajanisaidia chochote, sio Mwenyezi Mungu alionipa roho. Au alinipa kitu ambacho cha kusema cha kupumua nimuone kupita kiwango. Faida kwanza vizuri, faida anapata yeye. Kashamwambia babake kafa, tena kumuonyesha kaburi la babake, ataishi na maisha yake kama kawaida. Atajiita Diamond Platnumz. Nickname yangu imecrash mpaka sasa hivi. Ataamua kama Queen Darleen atakuwa dada yake au sio dada yake, atakuwa mfanyakazi wake. Okay, bye. Mimi ndio hicho niishie.
Mahusiano.